Jambo. Habari ya leo? Salama.
Karibu sana.
Asante. Namba 75.
Naam.
Kama daftari mchakatua. Nipo.
Na upo, nimekusoma asubuhi sana.
Nipo.
Upo mheshimiwa.
Lakini hapo 75.
Hili la pili.
Daftari la kwanza kabisa kwanza siku ya kwanza.
Freeman Aikaeli Mbowe. Karibu. Namba 74.
75.
Karibu 75.
75.
Wilhard John Urasa.
John Urasa.
Karibu. Amen. Amen Aneta.
Kura ya halmashauri ya kijiji.
Ndio.
Kwenye halmashauri ya kijiji tuna wagombea 8 kutoka vyama viwili.
Ndio.
Tuna wagombea sio 14, lakini wanahitajika wajumbe 8.
Ndio.
Kuhesabia pia kuna wagombea 8.
Unajua kusoma
Then kuna hii halmashauri ya kijiji, lakini viti maalum wanawake
kama
Ndio.
kuna wagombea 16 vyama tofauti. Kwa tunachagua wagombea 8 pia kutoka kwenye hao 16.
Mm. Ndio.
Lakini hapa tuna mwenyekiti wa kitongoji, tuna mgombea mmoja.
hichi chunguza kwanza hii imeandikwa umoja
Kwa hapa tunapiga ila kura ya ndio ama hapana. Same applies kwa mwenyekiti wa kijiji, tuna mgombea mmoja naye tunapiga kura ya either ndio ama hapana.
kuna ya kijiji hapa.
Karibu tuendelee.
Ndio mwalimu.
Ameondoka na kalamu hiyo. Naomba tusaidie kalamu ameondoka nayo.
Kalamu ndio nayo. Fikiria hapa.
Hii ni kura. Karibu. Hapa tunachagua kwanza au mojawapo
Kura. Unasoma kichwa cha habari hapo inasema ni nani?
mwenyekiti wa kitongoji mgombea mmoja, kwa hiyo ni kura ya ndio ama hapana. Lakini pia mwenyekiti wa kijiji mmoja, ndio ama hapana.
Yaani ukitaka kujua ni wapi unafunua kwanza karatasi yako. Alafu unaangalia lebo kwenye maboksi zimekaaje. Dada.
Kuna chini hapo Kwa ajili ya halmashauri ya kijiji, wagombea ni 14, vyama tofauti, wanapigia wagombea 8 tu. Sawa, kwa hiyo utacheki tu majina na sikizidi. Hapa halmashauri ya kijiji, kundi la wanawake, chama ni wagombea 16, vyama tofauti, tiketi ya wagombea 8 tu. Na hapa mwenyekiti wa kitongoji, mgombea ni mmoja, kura ni moja, ndio ama hapana. Na mwenyekiti wa kijiji hivyo hivyo, kura ni moja, ndio ama hapana.